Hajielewi. Mfaransa bwana, alafu wajua mchezaji azungumza kwa upole lakini anafanya makuu pia pale.
Makuu. Alafu ukiangalia wachezaji wa safu ya ulinzi wengi sio kuongea sana.
Na hata Harry Maguire akiongea
Wanoku kazi ni kucheza. Wale mabeki wengi katika ligi zote unakuta kwamba defender waongee vile.
Hata Harry Kane hata ni mshambulizi
Neno moja tu lakini mpe mpira uwanjani.
lakini uwanjani
Alafu sasa unajua pia ulivyosema ni Mfaransa, alafu Kiingereza bado lazima anatafuta maneno.
bado hajakimanya.
Bado naam.
Haya, klabu bingwa bara Ulaya michuano ya mchujo.
Naam.
Klabu bingwa bara Ulaya FC Red Bull dhidi ya Brøndby. Monaco dhidi ya Shakhtar Donetsk na Sheriff Tiraspol dhidi ya Dynamo Zagreb. Pengine unaonaje hapa?
Ni mechi ambayo nafikiri kwamba ziko katika hali nzuri ya kuangaliwa, hasa tunazungumzia timu ya Brøndby kwa mara ya kwanza kutoka Denmark. Wanajikuta katika nafasi ya conference. Walimaliza nje ya nne bora katika ligi yao. Monaco nafikiri kwamba timu ambayo imeshinda ligi mara moja katika wakati fulani ilikuwa na wachezaji nyota hawapo, lakini kwa sasa kuna Fabregas wanacheza pale na Shakhtar Donetsk imekwepa katika mashindano kwa muda mrefu hapa na Zagreb.
Hata Dynamo Zagreb
Nafikiri kwamba ni imeanza kurudisha uhai wa mpira. Nafikiri kwamba ni mechi ambazo hazitabiriki, yeyote atakayekuwa amejipanga nafasi anayo.
Dimba la Europa mchujo, manake baada ya klabu bingwa bara Ulaya ni dimba la Europa. Red Star Belgrade dhidi ya SFR Cluj, CFR Cluj.
Cluj.
Club Cluj.
Nikiwa timu ya Red Star Belgrade, mwana Wenger wakati wake. Wenger alikuwa anacheza na hizi timu na alikuwa anazipiga kila wakati akiwa Champions League. Lakini tangu atoke nafikiri msamiati kwa mashabiki wa Arsenal, na ni timu ambayo iko sawa katika nafasi yake, katika ubora wao. Nafikiri kama wao ni mwekezaji, ipe nafasi ya timu ya Red Star kuweza kumpiga vibaya sana, kumfinya Cluj.
Arsenal hawako Europa, Champions League hawako, Conference hawako.
Hawapo Europa, hawapo kwenye conference, hawapo.
Nafikiri wako hapa. Ligi ya daraja la kwanza Championship ile. Oh, hawako.
Hawapo.
Haya, Barnsley dhidi ya Luton Town, Blackpool dhidi ya Coventry City, Huddersfield Town dhidi ya Preston North End Millwall dhidi ya Fulham. Ni michuano hii ya Championship, ligi ya daraja la kwanza. Maanake kuna ligi kuu Uingereza kisha daraja la chini lile. Ni michuano ya leo hii. Peterborough dhidi ya Cardiff City, Swansea City dhidi ya Stoke City, Reading dhidi ya Bristol City. Ni baadhi ya timu ambazo zilikuwa katika ligi kuu ya Uingereza, sio kama Swansea, Stoke City, Cardiff, Reading. Tuangalie dimba la FA michuano ya leo kwa haraka haraka tu tukimaliza malizia. BST dhidi ya Banstead Athletic, kisha Bridgewater dhidi ya Brixham. Ni michuano hii ya kufuzu dimba lile la FA. Kuna ujumbe wote pengine?
Jumbe zipo labda mbili tatu kabla tuondoke. Naona hapa kwa umbali anasema kwamba nakuwa na Big Brother. Msalimu sana Hassan Juma. Madogo Tana River, nipo ndani Papa Steve, Simple Boy. Ni Ramadhan Abdalla Savonge anasema kwamba anafuatilia kipindi. Kisha anasema kwamba hi Steve, you must be doing good definitely. I'm following the show. Zilizala viwanjani. Ni Daniel Baraza.
Victor Aseyo anasema ambia Mkangai, Mkangai mbona anakusumbua bwana leo?
Bana.
Why are they disturbing you?
Waambie anasemaje? Anasema nini?
Haya. Anasema ambia Mkangai Lukaku ataangamiza. Ni Victor nikiwa Kangemi, na naomba sana siku moja nifanye kazi nanyi. You are my mentors.
Karibu sana.
You are my mentors, Joe. Lakini ukisema sasa you are my mentors, siongeze Joe.
Jo?
All Standard Group members, kudos, kazi nzuri. I'm a student of mass communication pia. Ni Victor Aseyo.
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 Alafu anasema Mkangai na Jumaa mkiwa pale Kaloleni studio. Huyo jamaa anamjua sana ambaye tumeongea naye. Jamaa anaitwa Kevin Shivoka akiwa Mombasa, asema kwamba tumuoneshe picha fulani lakini tutamuonesha baadaye. Alafu nyingine hapo kuna mwalimu wangu shule ya alikuwa kocha wangu high school Ingoze, James Mulwale. Anaweza kuambia nilipokuwa top scorer. Papa James Mulwale maarufu kama Papa.
Mkangai top scorer. Mkangai top scorer. Wapi?
Si kwa shule hivi. Hivi si kwa hivi.
Wapi Mkangai? Mpenzi mtazamaji, sina la ziada, tufanye vivi hivi hapo kesho majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Mie ni wako Hassan Juma.